Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tuzungumze juu ya hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Shamsa Ford na Wema Sepetu. Shamsa Ford na Wema Sepetu. Siku ya jana bwana, Shamsa Ford alienda kumtembelea Wema Sepetu na akapost hapa video akiwa pale nyumbani. Shamsa Ford amemwaga sifa nyingi sana kuhusiana na Wema Sepetu, jinsi ambavyo alivyo mrembo, uzazi ulivyompendeza, jinsi ambavyo amewahi kurejea kwenye hali yake haraka kuliko vile ambavyo watu walitarajia. Shamsa Ford ameongea vitu vingi sana hapa.
Mwisho wa siku umeza tumbo liko flat.
Yai rojo za usiku usiku, tumbo wa limeondoka, tumbo wa afu mseme tena AI.
Ila alhamdulillah.
Sasa nitakuwekea hapa video bwana, uweze kuwasikia jinsi ambavyo alikuwa akizungumza. Shamsa Ford mwenyewe haamini jinsi ambavyo Wema Sepetu amewahi kuwa sawa haraka.
Anti yake Oli.
Unakuja kumwona mzazi, mzazi kapendeza, mzazi ananukia, mzazi tumbo limeisha hivi.
Kuliko hata
Baby, ina maana sisi uzazi wetu ni wa nini?
Tumbo lote nakwambia, sielewi, si ndio maana wanasema AI.
Mbona unatutukana ndugu yangu?
Ilikuwa
Tumekula wote matembele, mlenda,
uzazi wa AI.
tumekula ugali, mlenda, chips, yai rojo za usiku usiku, tumbo wa limeondoka, tumbo wa afu mseme tena AI.
ugali, mwisho wa siku umeza tumbo liko flat. Ila alhamdulillah. Wapumbavu hawa wangejua uvyotutesa jamani, mpaka ndoa zetu zitaka kuvunjika. Kila siku tunarudi nyumbani asubuhi,
Mwisho wa siku ikabidi waume zetu wote
waelewe
Waungane wawe mabega.
wanakutana pale tunakutana kwa Bonita tena, watafanyaje? Ndo tunamlea shoga yetu, tunataka shoga yetu asiwe na stresi.
Walikuwa wanamtukana vile, chika sio nini, watu wanamwambia hivi, lazima uachike kutoka kwa Bonita.
Lazima unashinda kwa Bonita
Na zile video zetu tunavyocheza
za kucheza
Alafu mimi nazo video zenu nyingi nyingi
nyingi sana, ni
sana,
mno.
tumecheza zile Bonita.
Maana jua ni mbili tu nimewaposti zile.
Nyingi, hebu nitumie nyingi sana.
niko nazo nyingi.
All in all, God is good.
Mwa, mwa, God is love you more baby.
I love you jamani, God is good.
Nono kaa baba jamani, anaanza shule.
Mungu anatupenda.
Nono na oli
Sunshine.
Anti yake Oli.
Unakuja kumwona mzazi, mzazi kapendeza, mzazi ananukia, mzazi tumbo limeisha hivi.
kuliko hata
Baby, ina maana sisi uzazi wetu ni wa nini?
Tumbo lote nakwambia, sielewi, si ndio maana wanasema AI.
Mbona unatutukana ndugu yangu?
Ilikuwa
Tumekula wote matembele, mlenda,
uzazi wa AI.
tumekula ugali, mlenda, chips, yai rojo za usiku usiku, tumbo wa limeondoka, tumbo wa afu mseme tena AI.
ugali, mwisho wa siku umeza tumbo liko flat. Ila alhamdulillah. Wapumbavu hawa wangejua uvyotutesa jamani, mpaka ndoa zetu zitaka kuvunjika. Kila siku tunarudi nyumbani asubuhi,
Mwisho wa siku ikabidi waume zetu wote
waelewe
Waungane wawe mabega.
wanakutana pale tunakutana kwa Bonita tena, watafanyaje? Ndo tunamlea shoga yetu, tunataka shoga yetu asiwe na stresi.
Walikuwa wanamtukana vile, chika sio nini, watu wanamwambia hivi, lazima uachike kutoka kwa Bonita.
Lazima unashinda kwa Bonita
Na zile video zetu tunavyocheza
za kucheza
Alafu mimi nazo video zenu nyingi nyingi
nyingi sana, ni
sana,
mno.
tumecheza zile Bonita.
Maana jua ni mbili tu nimewaposti zile.
Nyingi, hebu nitumie nyingi sana.
niko nazo nyingi.
All in all, God is good.
Mwa, mwa, God is love you more baby.
I love you jamani, God is good.
Nono kaa baba jamani, anaanza shule.
Mungu anatupenda.
Nono na oli.
Sunshine.
So kama ambavyo tutoka kuangalia, huyu anasema kwamba God is good. Shamsa Ford akasema kwamba God is good all the time. Huyu dada alijua kutuchosha jamani. Alafu akamtagi hapa Wema Sepetu. Maimartha akaweka ma emoji ya makopa hapa kama yote. Huyu anasema kwamba chaunana. Maimartha chaunana. Huyu anasema mkuda huyo, kwa sababu kwamba Mai wa Mai TV, kwa sababu kwamba Maimartha ni mimi Mai wa Mai TV, wewe msiniambie wadogo zangu. Huyu anasema tutamfuatilia. Huyu akaja akasema kwamba kapata amani ya moyo Wema Sepetu, ndo maana yuko vizuri. Pili ndo anajisikia tofauti. Anasema kwamba kapata amani ya moyo ndo maana yuko vizuri, ya pili ndo atajisikia tofauti. Kwamba bwana Wema Sepetu kapata amani ya moyo ndo maana anajisikia yuko fresh na vitu vimewahi kurudi kwenye mstari. Lakini ya pili huyu akaja akasema yes, Mungu amjalie. Kwa sababu kwamba ila Wema umezeeka. Yeye anasema kwani unataka awe vile vile kila siku? Yeye kwani ni jiwe?
Kwa sababu kwamba tatizo umri mdogo, alafu kazeeka mapema kabla ya muda. Huyu anasema miaka 36 ni umri mdogo. Kwa nini asizeeke? Mimi mwenyewe nishazeeka. Kwa sababu kwamba jamani, sio kweli, labda vipako anavyopaka, ila 36 bado kabisa. Yeye anasema kwa sababu kapungua sana. Kwa sababu kwamba unalalamika Wema Sepetu kazeeka, nenda mocho alikaone watu wanakufa wakiwa wadogo. Acha kuzungumza upumbavu, lilia uhai. Anasema uzee nao ni baraka, haijalishi unazeekaje. Sasa kwamba la watu kwa sababu kwamba yani kapendeza kweli, mashallah. Huyu anasema kwamba nimewapenda sana, mnajua kushikamana na kupendana pia, wasiri sana, Mungu awatunze sana. Huyu anasema tutamfuatilia. Sasa kwamba ila mna upendo sana kwa kweli, Mungu awaweke. Huyu anasema kuwa umeona rafiki kazi sio usilalamikage familia na leo udugu eti unataka baga. Sijui maana gani. Huyu akaja akasema Shamsa wa kuzebazeba tumeteseka sana. Huyu akaja akasema asante sana kwa wote, asante sana wote mmejua kutunza siri. Huyu anasema ila Wema kazeeka sio siri. Huyu anasema kwamba maelekezo yote Insta story. Okay. Huyu anasema safi sana jamani, mlijua kutunza siri. Huyu hapa anasema, anasemaje huyu? Huyu hapa anasema Shamsa mbarikiwe sana. Huyu anasema mashangazi mpumzike sasa. Huyu anasema kwamba wanja wa mzazi sasa do. Huyu anasema kwamba amenenepa mashallah Wema wangu. Huyu hapa anasema kwamba akizaa wa pili tumbo litatoka. Huyu anasema beautiful kwa sababu kwamba kwenye kunukia hapo hapana mafua mtoto. Huyu anasema kwamba amependeza sana. Mashallah, Allah wadumishe. Huyu anasema kwamba Mama Oli. Huyu anasema kwamba Mungu ni mwema na mwenye haki. Huyu anasema tumbo la AI. Huyu anasema anasemaje? Mama Oli mshununu sana. Huyu anasema ila cha usiku. Anasema Wema Sepetu hilo tutakufuatilia. Huyu anasema Mungu ni mkubwa jamani. Huyu anasema kwamba na huo ndio upendo wa kweli Shamsa. Huyu anasema ila upendo kwa sababu kwamba mashallah huo ndo rafiki, sio unafiki. Huyu anasema mashallah Mwenyezi Mungu alimchukua mbwa ili Wema Sepetu alee mtoto wake. Mashallah, Allah Karim. Huyu anasema Shamsa naye katokea wapi na huyu? Huyu hapa anasema kwamba mbona huyo hadi kamera imemkataa. Huyu anasema nyie mtoe movie. Bora tu Mwenyezi Mungu ndio ana nguvu ya kujua yanayoendelea duniani. Maana binadamu tungepewa huo uwezo tungekufa na pressure. Huyu anasema kwamba Morogoro nyumbani kwetu, karibuni sana. Okay. Huyu hapa anasema mimi nawapenda sana.